Mwenyezi Mungu kajishuhudisha mwenyewe, kashuhudia mwenyewe annahu la ilaha illa huwa, kwamba hapana mola wa haki kuabudiwa isipokuwa yeye. Ushahidi huu anajitolea Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Kisha akaweka daraja ya pili, wal malaika, malaika wanashuhudia kwamba hakuna mola wa haki kuabudiwa isipokuwa yeye Allah. Daraja ya tatu kawaweka wanadamu, lakini wanadamu gani? Akisema wa ulul ilmi, wanadamu waliosoma. Wanadamu waliofanyaje? Aliyesoma ilmu. Wote hawa ndio wanaoshuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Malaikatu Rahman wanashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Watu wa ilmu ndio wanaojua kama Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa watu wengine na viumbe wengine hawajaachwa, isipokuwa kila kitu huwa kinatajwa kwa daraja yake. Vitu vyote haviwezi kutajwa mahala pamoja katika aya moja. Tupo katika jambo la kiilmu, ujue kwamba mtu anayesoma ana nafasi ya tatu baada ya Mwenyezi Mungu, malaika anafuata yeye. Na walillahi alhamdu wal minna, wazazi kazi yao ni moja tu duniani, ni kuwaleta hawa watoto wao, na wakishawaleta basi wamemaliza kazi hii aliyoitaka Allah jalla jalalu inachukuliwa na walimu, kina Mwalimu Ali ndio wanachukua kazi hiyo, kwamba sasa wawatengeneze watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Watu sio wameshakuja kupitia kwa wazazi. Hao watoto hawakutoka kwa mzazi mmoja, wametoka nyumba zote unazoziona, kila nyumba imetoa watoto wengi. Kwa hivyo wakija wale watoto wanataka kumjua Mungu, watamjuaje Mwenyezi Mungu? Wanapitia kwa nani? Waje kwa mwalimu. Sasa mwalimu ndio aanze mmoja. Imamu Nawawi anatuambia kwamba alilmu min afdali al-a'mal, elimu ndiyo matendo bora, ndiyo jambo bora kuliko mambo yote duniani. Wa aula, na ndiyo kitu kitukufu mno cha mwanzo, unfikat fihi, ambacho kimetolewa na kutumiwa, nafaisul awqat, zile nyakati nzuri kabisa. Kwa hivyo wakati mzuri hakuna zaidi ya kwanza wakati wa huu wa utoto, ndio wakati mzuri wa mwanadamu kuliko nyakati zote, kwa sababu huyu mdogo huyu amefananisha Ibn al-Jauzi akasema, alilmu fi sighari kanakshi ala alhajari walilmu fi lkibari kanakshi ala almai. Karibu Shekhe Qadhi wa wilaya yetu, kwamba elimu ukisoma ni mdogo, mtoto mdogo ukisoma inafananishwa kanakshi, ni kama kuweka mchoro Ala alhajari, katika jiwe. Ukiweka mchoro katika jiwe, mchoro huo haupotei. Walilmu fil kibar, kusoma ukiwa ni mtu mzima sasa mwenye majukumu mengi, kanakshi ala almai, ni kama kuchora katika maji. Una mchoro wako unataka kuchora watu wauone, ukachora kwenye maji. Bila shaka viwili hivi kitakachobakia ni kipi? Na kile kilichochorwa katika jiwe. Kwa hivyo haya yanayofanyika hapa usione kwamba labda ni madogo, hayanakaa mpaka mtu kufa, na kumbukumbu inakuwepo na maarifa yale yanakuwepo mpaka mtu atakapoondoka duniani. Sababu sote tunakumbuka kila tukio ulilofanya unalijua. Kwa hivyo basi ni kwamba kuwarithisha ilmu watoto, kuwarithisha ilmu wanafunzi ndio jambo kubwa sana ambalo linatakiwa liwekwe juhudi kubwa. Kazi hii ya kusomesha ina vitu vitatu, nguvu tatu lazima zitumike. Kwanza ni nguvu ya mzazi. Mzazi anatakiwa amlete mtoto wake madrasa. Mtoto asijilete mwenyewe madrasa. Sijui inaeleweka wazazi? Na mtoto aletwe madrasa. Akishaletwa madrasa, mwalimu ampokee mtoto. Baada ya kupokelewa, sasa ndio anaanza kufundisha. Na uzuri ni kwamba utaona, kwa mfano, nimeona nilikuwa nimekaa naangalia mfano mzuri hapo. Mwalimu amefanya kazi ya kusomesha, lakini leo kafanya na kazi nyingine ambayo sio yake. Anawapongeza watoto wake wale anaowasomesha, na anaingiza mfukoni yeye mwenyewe kuwafanyaje? Kuwatunza. Inshallah Mungu akujalie na akufungulie milango ya pesa ili uweze kuwatunza zaidi watoto hawa. Wazazi tumekuja kusikiliza leo. Sisi madamu mwalimu anafanya kazi ya kutunza mpaka wanafunzi wake, tulikuwa hatutakiwi kuwatunza watoto wetu, tunatakiwa tumtunze mwalimu. Sijui kama falsafa hii inaeleweka. Na ani yule mtoto wako akisoma vizuri, ukisikia raha, hutakiwi kumtunza mtoto, unatakiwa wewe uje umtunze mwalimu. Na kama hamwezi kuja kumtunza mwalimu mmoja mmoja, basi mnatafuta bahasha kubwa, halafu zile zenu mnaziweka mle. Mwisho wa jambo kama hili, mnamletea rasmi mwalimu kwamba mwalimu, sisi bakshishi yetu sio ada, bakshishi yetu kwa leo. Bakshishi sijui Kiswahili kizuri ni nini? Zawadi, eh? Zawadi yetu kwa leo ni hii. Mnampa moyo. Ndugu zangu, maneno mengi sina, isipokuwa nawaambieni kikubwa ni fulana ya mwalimu. Kikubwa katika kusomesha ni nini? Ni fulana ya mwalimu. Fulana ya mwalimu ikipatikana, basi madrasa itadumu, na fulana ya mwalimu ikikosekana, basi Mwalimu utaona anatafuta kazi nyingine, hatopata nafasi ya kufundisha. Kwa hivyo yale ambayo yanatakiwa yapatikane hapa Madrasatul Huda, kikubwa ni fulana ya mwalimu. Lugha hii alitumia Sheikh Muhammad Ayub. Aliitwa mahala kufungua madrasa, watu wamejenga madrasa nzuri, jengo zuri, limepakwa rangi nzuri. Mwishoni akawaambia, hili jengo zuri na rangi nzuri hazitosaidia kitu kama hamna fulana ya mwalimu. Mwalimu ndio anatakiwa atunzwe. Inaeleweka? Mkae vizuri na walimu wenu, na insha Allah mpaka kufika hapa bila shaka mnakaa vizuri na walimu wenu. Na sasa kama kweli tutapata fulana ya mwalimu tutaona leo, na kama ni maneno tu pia vile vile tutaona. Kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumvalisha taji mzazi kwa ajili ya mwanafunzi wake, yani mtoto wake ambaye kasoma. Mwenyezi Mungu Subhana atamvisha nguo za peponi mzazi, lakini sababu ni mtoto wake aliyesoma. Mwenyezi Mungu atakwenda kumpa vilivyo peponi mzazi kwa sababu ya mtoto wake aliyesoma. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anaandaa karamu, anaandaa dhifa kubwa kwa mzazi, haya mzazi unafanyaje? Ha? We mzazi si uko duniani? Na hapa duniani unaishi na nani? Bwana sipati majibu, siko sio mawaidha, unaishi na nani? Na wewe ndio uko duniani, wewe mzazi uko duniani. Hapa duniani Mungu anakuandalia dhifa huko, kwamba utakwenda kupata nguo za peponi nzuri, utapenda kwenda kupata nini zile taji zuri, utapata hiki kizuri, hiki kizuri. Haya, hapa duniani unaishi na nani? Na uishi vizuri na nani? Sasa kama unataka pepo hiyo dhifa kubwa, lazima uishi vizuri na mwalimu. Na kuishi vizuri na mwalimu, kwanza umpende. Haiwezekani mwalimu anayekusomeshea mtoto wako alafu unambughudhi. Na bughdha ya kwanza ni kumwacha mwalimu kulala na njaa. Maanake bughdha ya kwanza ya wazazi ni hiyo. Mwalimu anakuwa hawamwangalii, hawampi fulana yake. Lakini Mwenyezi Mungu akitaka upate neema zake na pepo yake, ni mpaka ukae vizuri na mwalimu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mapenzi kati yetu, kuwapenda walimu zetu. Mwenyezi Mungu atujalie watoto wetu waweze kupata fahamu za kufahamu wanachosomeshwa, na Mwenyezi Mungu ajalie sisi wengine tuwe msaada, mashekhe wawe ni msaada mkubwa. Kina Shekhe Ibrahim inshallah wazidi kutulea, na wazee wengine waliokaa hapa wazidi hali hiyo, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa kila la kheri. Basi Nimeambiwa tupate fulana ya mwalimu. Shekhe Ibrahim kaniambia kuna harambee ya madrasa, sijui ni kupaka rangi, lakini mimi nataka tuelekeze kwenye fulana ya mwalimu, kwa sababu kupendezesha majengo peke yake.